Dili limefichuka rasmi kuwa klabu ya Yanga ipo tayari kumwachia mshambuliaji wao Michael Sarpong endapo tu kama kuna timu itakuwa tayari kulipa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kumsajili. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na nikukaribishe tu nikufahamishe kile ambacho nimekuandalia jioni ya sasa na jioni ya leo, ikiwa ni mwezi wa pili huu mwaka 2021 tarehe 6, tunaambiwa bilioni 1.2 za mng'oa Michael Sarpong Yanga, na mambo yako vipi? Ni kwamba unaambiwa dili limefichuka rasmi kuwa klabu ya Yanga ipo tayari kumwachia mshambuliaji wao Michael Sarpong endapo tu kama kuna timu itakuwa tayari kulipa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kumsajili. Sarpong mwenye uraia wa Ghana alijiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Rayon Sport ya nchini Rwanda katika usajili wa dirisha kubwa msimu huu. Chanzo cha kuaminika ndani ya Yanga kilipiga stori nasi na kusema kuwa mshambuliaji huyo ni kwamba kuwa kabla ya kuja mshambuliaji huyo amekuja Yanga alitakiwa kujiunga na moja ya klabu kutoka China kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.5, lakini dili hilo likaharibika kutokana na uwepo wa janga la corona. Hivyo kama Wachina hao watamhitaji tena itabidi walipe shilingi bilioni 1.2. Nukuu, anasema Sarpong kabla ya kusajiliwa na Yanga alikuwa akihitajika na timu nyingi ndani na nje ya Afrika. Kuna timu kutoka China ilikuwa tayari kumsajili kwa fedha ndefu zisizopungua bilioni 1.5, lakini dili lao likakwama kutokana na uwepo wa janga la corona. Ila kama kusinge kuwepo na janga hilo, basi Sarpong angekuwa anakipigia ligi ya China. Wachina hao bado hawajakata tamaa ya kumhitaji Sarpong, kwani wanamfuatilia kwa ajili ya kujaribu kumsajili tena Yanga. Wanaweza kumwachia Sarpong, lakini itawalazimu kumnunua mshambuliaji huyo kwa shilingi bilioni 1.2, kilisema chanzo hicho. Umekucha. Haya bwana, lakini kwingineko unaambiwa tu baada ya ushindi wa mabao 2-1 ugenini dhidi ya Dodoma Jiji FC juzi, Simba inakabiliwa na siku 22 za majonzi, jasho la damu ambazo zimeshikilia hatima yake katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Mambo ni makubwa. Bwana, kutoka Talent Online TV tutaweza pia kukusogezea habari hiyo kiundani zaidi, lakini ili uweze kupata habari hiyo kutokana na Simba ni kwa nini wana siku 22 tu, basi fanya kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, ila nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, pia zile zinazotrend kupitia social media mbalimbali za mastaa tunakuwekea kule. Sina la ziada. Let me sign out. Ciao.